Yes.
Ah, mwalimu.
Mwalimu.
Eh?
Amekuja.
Ticha amekuja mazee.
Yes. Mnameremeta sana.
Hey.
Eh?
Ni neema ya Bwana.
Pia mimi najua nameremeta.
Mwalimu.
Sana.
Bana, bwana harusi.
Naona kitambi inaendelea kuongezeka.
Eh?
Kitambi inaendelea kuongezeka. Hey, nakaa unakula mzuri eh?
Pesa ndio inaongezeka, si hata kitambi.
Pesa ndio nyingi.
Pesa ndio mingi.
Ni kukula mzuri.
Baria.
Ye.
Hii inaitwanga kukula mzuri.
Eiko.
Niko mwalimu.
We. Umemaliza suspension.
Nimaliza mwalimu, nashukuru kwa kunirudisha.
Umekuja?
Nimekuja mwalimu.
Umewacha wizi?
Kabisa.
Na umetoa wapi kofia ya gari?
Anasema ameacha.
Kofia imeandikwa Isuzu.
Ni neema ya Bwana.
Ama
Isuzu najua ni gari. Wewe kijana.
labda alipata kazi.
Na wewe umekuja kufanya nini hapa bwana? Eh? Huyu mtu si ni anasoma na wazee, kwani ni wale wa nduthi? Eh? Wanaibia mpaka askari simu.
Aliniambia ni yule wa nduthi. Ni hao watu wanakuanga wezi siku hizi, unapata unapiga simu chwa.
Chunga
Kijana ndugu.
ime Eh?
Unasikia simu imeenda. Simu imeenda.
Hapa ni kusoma. Yes.
Hapa ni kuchop.
Uko namna gani?
Niko poa.
Uko sawa?
Eh.
Huyu anakusumbua ama unajua sitaki usumbuliwe na mtu yeyote hapa ndani.
Sikina lugha jabayu.
Nisumbui.
Akusumbui?
Ndio hapa.
Ah.
Safi kabisa.
I'm a gentleman, eh?
Yes.
Yeah, mimi ni ile jamaa gentleman.
Hey, bahari yake.
Ye mwalimu.
Bahari mama.
Niko mzuri.
Eh, wala. Eh.
Mwalimu, najua mpaka hiyo lugha.
Unajua
Mwalimu, unaelewa hiyo kweli ama utajiuma ulimi?
niliwaambia nimetembea nchi zote.
Unajua inakuanga na maha mingi.
Hii nimeenda mimi nimeenda mpaka Bahrain.
Hey.
Bongo ni wapi?
Eh. Bahrain.
Bahrain.
Eh.
Hey, uko ni mbali.
Na sisi mimi alikuwa na watu bahali yake hawa.
Baharini
Nimekaa nao wale hawa watu wanapika mapochopocho. Sio nyinyi mnapika hapa. Unachukua unga unaweka kwa maji unasema ati ni unakoroga unasema ati ni ugali. Akili yako inafanya mzuri.
Ugali si inapikwanga hivyo mwalimu?
Sasa unatutukana.
Hujawahi jiuliza hiyo?
Ai.
Utachukuaje unga uweke kwa maji ukoroge useme ni ugali unakula?
Ina
Ama ingine na ingine ikosa kushikana unaiita uji. Akili yako inafanya kazi kweli?
Kwani huwa zinapikwa aje?
nini zinaitangwa aje?
wewe zinaitwa.
Huwa inapikwa aje?
Wewe utakoroga aje kitu ikose round ikose kushikana unasema ah hii ni uji.
Si ndio hiyo?
Ikishikana unasema ah ni ugali.
Hiyo ndio method yake ya kupikwa.
Hiyo inafanyika wapi? Eh?
Hiyo ndio utamaduni.
Mlifunzwa na nani?
Hapo ndio tofauti ya uji na ugali inatokea.
Na imepikwa na unga moja tu.
Ndio hiyo sasa.
Na nyinyi mnafuata.
Hey.
Hata mimi watu ni kama uchaji.
Mwenyewe mwalimu, mwalimu wewe ni
Si tulipata hivyo ndio tulipata zikiwa zinapikwa.
Na nyinyi mnafuata.
Mimi hata sielewi maneno.
Tunafuata juu tulipata ziko hivyo.
Mimi najua mimi nakula tu pasta.
Wewe ni mtu ya pasta. Wewe unakula pasta. Si pasta wewe ndio unakuliwa. Anadhani ni huyu pasta, si wewe.
Nimeambia inakula pasta nashtuka.
Anastuka. Anafikiria wewe anakula yeye.
Anastuka kwa nini?
Eh?
Anastuka nini?
Huyu hajai kula pasta, unajua huyu amezoea mokimo.
Na githeri na muthokoi.
Mokimo kwa wingi.
Eh.
Bas, ndio hiyo sasa.
Sio sisi tumezoea nyama pale butchery, unaenda na point tu na ufungu yangu ya gari nasema lete steak.
Niambia kata kilo kadhaa.
Eh. So mmefikia wapi kwanza? Mlikuwa mnanifanyia maneno mengine pale ya kuchanga changa kidogo. Mmefikia wapi?
No, so.
Tusha kuchangia mwalimu.
mwalimu
Pesa mmechanga?
Mwalimu,
Pesa.
tusomi ni mambo ya
mambo ya kutoka
We.
harambee.
tutatafuta.
Mko na shida gani hapa?
Kwa namuonesha nasikia kuna harambee, sasa ndio nashangaa
Semeni.
Kuna harambee alafu hapa
tunaulizana harambee, alafu
Harambee ni mimi.
Hata
nasikia umepata bibi.
sasa
tulikuwa tushamwelezea.
Nimepata.
Na kweli wanawake ni wavumilivu. Kama wewe umepata,
Tulikuwa tumemwelezea.
wanawake wanavumilia.
Mtamuona siku nitakuwa naweka pete.
mwalimu, lakini wewe umepata bibi, lakini
Mweupe kushinda huyu kama huyu ni mzungu eh?
wewe mzungu lakini wewe sasa wewe hata kai bwana harusi.
Eh?
Amekupendea nini?
Eh?
Umemuuliza amekupendea nini?
Ni kitambi na pesa.
Niliwaambia tu.
Kitambi na pesa.
Wenyewe.
Tulijua tu.
Niliwaambia kitambi na pesa.
Lakini mwalimu chungana na huyo.
Pesa inataka ichangishiwe.
Hata ile kitu na ile wewe nataka nipeana wosia.
Inataka tu ituhangaishe.
Inaitwa wosia.
No.
Wasia.
Usiwahi kubali hawa vijana vijana.
Siwezi.
Hawananga pesa.
Naona kaka kitu.
Sasa mwalimu kama
Usiwahi. Wewe ngoja kwanza.
Mwalimu wewe uko na wako, mbona unataka kutuharibia? Wewe si ulipata wako?
sasa kama ana pesa mbona tunachanga?
Alafu tena mwalimu kama alipata
Mbona?
Kuchanga imaanishi sina pesa.
wake, mbona anataka kutuchomea? Mbona anatuchomea huku?
Kuchanga ni saini ya kuonyesha mnapenda mwalimu wenu, lazima mchangie aende achukue jiko.
Ni sawa, lakini sasa mwalimu usituchomee sana.
Eh? Usiwahi kubali. Kwanza vijana wanavaa makoti kama hao. Hawa.
Na matroza za white.
Hao wachana na wao.
Mwalimu.
Angalia watu kutoka juu.
Siwezi.
Mtu si flat, lazima upatane na mlima na mabonde.
Mwalimu nachoma, wewe nachoma sana.
Unachukuaje mtu ako hivi flat, eh?
Flat.
Mwalimu wa kuchoma.
Straight.
Chukua mtu ako na milima, ukifika mahali mabonde, pia mlima.
Na mabonde.
Unajua mlima ikiwa kubwa pia kule ni kubwa.
Mwalimu, wacha kujitetea.
Wachana na watu kama hao.
Wacha yeye mwenyewe aseme test yake. Wacha kujitetea.
So muendelee kunichangia hivyo.
Mwalimu, nina swali.
Wewe umehurumiwa, uko hapa.
Sikatai.
Haufai hata kuuliza swali. Uliza.
Sawa.
Uliza swali yako.
Lakini hiyo tunakuchangia. Na sisi tunakaribishwa pia ama?
Harusi itafanyika ni tarehe 2 by the way, sikuwa nimewambia tarehe 2 harusi itakuwa, kutakuwa na mapochopocho. Nimealika wanawake kutoka kule bara. Unajua bara ni wapi? Yes, ule peke yake ndiye anajua bara.
Barracks, huko barracks.
So pia mimi naweza angukia kama mtu hapo hivyo, eh?
Watakuja pale wale na dera. Unajua dera bila dash dash ni yes. So hao ndio wanakuja,
Kweli.
Mwalimu hii.
watakuja kupika mapochopocho.
Mimi mpaka nikule pesa yangu.
Kuna vyakula za Uswahilini, vyakula vya Kiingereza, vyakula vya lugha za kienyeji, na pia kuna vyakula za kadha wa kadha.
Nataka kujaribu hizo vyakula za huko.
Ile unasikia ukienda hoteli unasema nipewe menu na kadhalika. So kutakuwa na menu, mtu unachagua ile kitu unataka. Mapochopocho tayari nimesha ng'ombe ni karibu 20.
Hey.
Ng'ombe 20.
Hapo ni kukula mzuri sasa. Hapo ni kukula mzuri.
Ndio maana nawaambia
Mwalimu,
Kumbe hatupiki kweli.
Hapo ni kukula mzuri.
lazima mtu atoe pesa.
Tunakula na tunabeba.
hapo, nisikie huyu anasema
Lazima mtu atoe pesa. Kwa sababu mimi nilikuwa naona labda anaweza kuletea zawadi hiyo story ya pesa.
pesa nayo lazima.
Kama naona saa hii koti yako imeisha, nikuletee koti hiyo siku.
Utaleta tu zote.
Na suti.
Pesa la
Zote.
Alete suti.
mwalimu
Kila kitu.
Leta tu koti na pia uongezee pesa, maana pesa ndio ya muhimu pia.
Mwambie koti.
Na pesa inakuja kabla ya zawadi. So pesa nadhani nitaichukua mapema ndio siku, before siku ya harusi.
Mwalimu, ile kitu mimi ninge suggest, juu unafanya harusi akuletee suti ikiwa full.
Yes.
Suti na kiatu.
Hapana, mimi nikisema zawadi, mimi najua ilikuwa na area fulani kwa nyumba, nilikuwa ndani nimletee area ya nyumba.
Aerial?
Si atafute TV.
Heri ya kuosha nguo.
Aerial ya TV ama hii ya kufua nguo? Aerial ya kufua nguo ama hii ya TV?
Area ya TV ya kuwekea hapo juu.
So hiyo pesa inaweza kuwa imefika kama ngapi, chairman?
Oh, okay. Mwalimu, hizo pesa kila kuna enyewe watu wali come through.
Hata huko nje, tembea huko nje waambie mwalimu wa Gumbaru ana nini?
Saa so far uko na 250K.
Naweza pewa saa hii ama
Ai.
Hapana, kuna watu wengine bado hawajatoa.
Hapana, siku ya harusi.
Wewe.
Lazima sina tunataka kuona, tunataka ona bibi.
Tutakupea kama imebaki siku 3 wedding.
Hiyo ni play. Bwana zingine hazijatolewa, nasikia tu ni play.
Kwani ni bibi unaoa ama ni pesa?
Bibi bila pesa hakuna kitu. We kijana wewe.
Ndio, si unasikia alimpendea kitambi na pesa.
Na pesa. So lazima hii kitambi yake anataka ku make sure bado hiyo kitambi haitoki hapo.
Weka hapo bila kitambi.
So tarehe 2 kila mtu akuje ameng'ara.
Na hiyo siku kwanza nitadunga.
Muvae vizuri, mkuje harusi, kutakuwa na vinywaji pia, sherehe ya kukata na shoka, kutakuwa na muziki hapa na pale, kutakuwa na nyimbo za kuburudisha. Mkikuja pale mimi nitakuwa nimevaa koti yangu, hamtanijua pia ni mimi. So kujeni.
Kutakuwa na washikaji.
Sasa angalia tena.
Na huwa anapenda wasichana. Teacher huyo anapendanga wasichana sana.
Unajua mahali penye kuna sherehe lazima kuwe na both genders, eh?
Ah, wewe unapenda ai.
Ndio ishike.
Kwa nini?
Kukiwa na gender moja hizi shika.
Sasa unapelekwa kwa harusi baada upelekwe uende kwa harusi uka nini teacher unaenda kutafuta wasichana.
Si unajua pia kuna kukatika, kuna kukatika.
Si shule unataka msichana, si harusi unataka. Hey, na hata uko nje, si soko.
Hapana, huko nje si ati naongea kwa. Naongelea pia hawa. Naongelea pia niaba yao.
Kwani hawana mdomo yao?
Mimi ndio spokesman wao.
Niambia tu.
So haya iko namna hiyo.
Mimi ni spokesman wao.
So mimi wacha nirudi staff room kwanza, niende nikamate kachai kidogo.
Okay. Okay.
Nasikia imefika. Unajua wakati nimekuja iko imefika.
Hai na mwalimu.
Nasikia imefika, wacha nikamate.
Kuna hii baridi, eh.
Nikikamata baridi iko.
Hii baridi unialike pia ni kikombe moja tu, mimi niko sawa.
Nyinyi unajua ni wazee, nyinyi kwa vijana baridi hamwezi sikia, unaona makoti. So wacha nifike staff room. Nyinyi muendelee hapa vizuri, mu discuss na kuja tupige lesson nyingine, eh?
Ni sawa mwalimu. Ni sawa sawa.
Tembea kama bwana harusi mwalimu, unachoma.
Jikaze.
Hiyo siku utatembea kama mzee. Hey.
Wewe mbona unaniingilia wewe?
Sasa wewe unapenda wasichana.
Hey, mambo.
Naona unajibamba.
Eh, niko poa.
Uko fiti? Wacha pia mimi nikae hapa nione just sijai kalia hizi vitu.
Eh.
Nazionanga tu watoto akicheza nazo.
Ya poa.
Iko fiti. Lakini sasa ile story imenileta hapa ni ya ile story yako na hiyo mode mazee.
Mimi na teacher.
Yeah.
Huyu teacher wetu.
Ayuti chet inaonekana kutaka.
Kai haezi nitaka. Si hata yeye sipendi mtu mweusi kai eh.
Kweli. Lakini venye naona venye anaongea ongea akifinya finya tu macho. Hey, mimi naona ako na hidden agenda.
Yeye ni teacher wetu.
Ndio ni teacher. Si maticha wanakatianga made ma student.
Hai.
Mmoja haijua.
Hai bwana we.
Kwanza venye hii shule yetu ni ya watu wakubwa. Hey, yeah.
Wewe unamsikilia wivu na mimi najua huyo teacher hawezi akanikatia.
Sio wivu. Okay. Okay, wivu niko nayo. Kwa sababu venye anakuongelesha. Kuna ile tone anatumia kukuongelesha, hiyo kitu inanikasirisha.
Kai. But sasa yeye ni teacher wetu. He's our teacher na siwezi avoid kuongea naye. How can I do it?
Sasa hapo ndio kuna shida. Hapo ndio kuna shida. Kwa sababu ni mwalimu wetu, wewe unamtrust, si ndio?
Eh.
Huwezi trust mtu.
Sasa mtu anatufunza, tunakuwa werevu, alafu tena ati ananikatia.
He is just a human being. He is not an angel. So lazima atakukatia.
I understand, but our teacher is so
Mwanaume ni yule yule. Akiona kitu ikimfurahisha lazima atadai. Hebu niconfirmie, mimi nataka niconfirm kutoka kwako. Unamfeel?
Kai, hata siwezi, hata na ndoto, kai, hata na bangi, hata na madawa.
So unanihakikishia?
Teacher wetu so dark, ako na kitambi, ni mzee, makoti zingine.
Hiyo sasa iko sawa. Hebu kama tuende sasa. Si unajua sasa masaa ya class imeisha. Sasa kuna venye nilikuwa naenda hivyo.
Nataka tuende na
Nataka tuendanishe.
wapi huko?
Si kejani?
Twende.
Si iko poa? Sawa.
We pastor. Kuja.
Yes, bora hata mwalimu.
Unanisalimia kwanza na lugha nzuri. Eh?
Mwalimu, ni kuna kitu nimeona. Hapo niambie ukweli. Ni harusi uko nayo?
Koja kwanza. Unajua hata wakati nilikupea suspension, sikuwa nikupatie. Ni wanafunzi walisema tu pati
Hata amenire. Nilijua wewe ni mzee mwenzangu. Niliona.
wakasema oh, pea pea.
Huu kiherehere kiherehere. Kwanza kana kijana karefu hivi.
Kwanza hako ndio kalikuja staff room wa kwanza.
Eh?
Wacha nikwambie kwa hawa watu wenye hawakupendi kwa hiyo shule.
Eh?
Eh? Kwa hiyo darasa.
Eh?
Unaona huyo kijana mrefu?
Yako kanakaa moja.
Huyo kijana hakupendi.
Eh. Na ndio kama kuwekea pesa yako katakula.
Hawezi kula, mimi ananiogopa kama umeme.
Eh.
Huyo kijana hakupendi. Acha nikwambie ukweli.
Sasa niliona.
Eh?
Yeye ndiye alikuwa oh, choma yeye, choma yeye, choma yeye. Ai.
Karibu akuchome.
Nashangaa pesa sio yake.
Alikuwa na kiberiti. Kama sio mimi kusema, mimi unajua nilisema usichomwe. Mimi niliwaambia msichome yeye. Wao nao wakasema choma yeye. Msichome yeye, choma yeye.
Nilikuwa nasikia oh, mimi alikuwa amenikalia hivi hata singesikia.
So hiyo nilikupea tu yani, unaona nilikupea siku moja.
Eh.
Unaona kwa nini nilikupea siku moja?
Na niliona kamudhe gaka kuna venye tunaguzana damu lakini
Mimi ni mzee wa busara. Eh? Na unajua mzee, siwezi kubali mzee mwenzangu aharibiwe.
hata nikakuja hapo sasa.
So kuna kitu. Umesikia niko na harusi.
Harusi nimesikia. Nimesikia kwanza pesa zimetolewa.
Mimi hata nimeshtuka. Wanasema wametoa saa hii 250,000.
Ya kile gari, yako nika pick up 250.
Sio ni pick up.
Hai, ama kaplot na huku sio Kimau.
Sio ni plot. Sio ni pick up.
Ni hata ningejua ningesema harusi yangu iko mbele yako nione kama watatoa, lakini mambo ika
Sungoje uone. Nadhani ni harusi niko nayo.
Kai. Wewe ni mzee mwenzangu.
Akili kichwani. Si harusi. Nataka wamekuchagua wewe ndio utakuwa mtu wangu.
Best man.
Sasa hiyo pesa ni mimi na we. Uende uongeze kwanza, uende uambie waongezee mingi. Waambie changieni mwalimu kabisa.
Ifike kama elfu ngapi? 3. Nikuoneshe.
Eh?
Nikuoneshe.
Mimi najua wewe huwezi kosa mashimo. Eh?
Nikuoneshe. Unaona wewe wanatembeanga hivi.
Eh? Eh?
Hivi kama bata.
Nataka hao sasa. Eh?
Ni nakuwa nimecheza chini. Alafu kale kuna kama mwanafunzi nimepata kako hapo.
Nataka wa huyu
Haka hako.
unajua huyo wa shule.
Kuna
Huyo ako shule, usiende hapo mzee. Ngojea kwanza.
Tafuta wale wa
Nitakuonesha kwa kukula mali.
Nasikia kuna wengine wamekuja siku hizi
Ai,
wanatembea na high heel.
Nitakuonesha. Akale ka kijana kakonde hivi tu, pesa pesa. Ni kijana, ni kijana huyo.
Mdomo. Na mimi nimemuona kitambo sana huyo.
Sasa wewe fanya hivi. Pesa ikitoka hata nitang'ang'ana sana.
Na huyo mwingine, huyo mwenye ako class huyo amekuja huyo. Huyo pia nilikuwa nataka kule mali pia.
Alafu haya, sawa sawa.
Lakini sijui vile itakuwa.
Nitajua venye mimi nitacheza. Hiyo niachie. Hiyo niachie. Si unaona venye napanganga mambo yangu hivi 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 bao. Niachie hiyo.
Funga hiyo. Pastor, nakuamini na injili iendelee mbele.
Hiyo niachie. Lakini usitake mtu ajue tafadhali mzee. Kata ka kitu kako unapiganga hivi kwa jacket usipige.
Wewe ndio sitaki mtu ajue.
Okay.
Nataka hiyo siku ataleta hiyo pesa. Sherehe ile vijana wasema ati party after party after party.
Party. After party. After party watashangaa.
Mzee busara kama hiyo.
Hapo hapo na hapo nakuwa tumeua hapo.
Hapo tumeua. So wacha mimi kwanza niende nikamate glasi yangu kule, alafu tutaonana ile glasi nyingine ikikuja, sawa?
Sawa mwalimu. Sawa mwalimu.
Enda mzuri. Hivyo tumeongea. Hawa nitawaonyesha. Lazima ninunue shamba. Shamba. Shamba nitanunua kwa ishi. Ama hiyo pesa ni kunywa yote ishi. Hapana. Kwetu hakuna haja ya shamba. Kwetu wanasema ponda raha kufa kwaja. Kifo yaja ponda. Kifo. Raha ponda kifo chaja. Hapana. Ponda kifo, ponda kifo, kifo ya ponda raha. Hapana. So nisaidie. Ponda kifo, ponda mali, kesho haijuli. Hapana. Inakuwa maneno tatu. Ponda kifo, kifo yaja. Ponda kifo. Yes. Na ndio maana nawaambianga don't cover a book by its judge. Yes. Yes. Wataona moto.
Tunawapenda sana. Tunawaomba, if you watch, make sure you like, subscribe and share. Thank you. We love you. Mwah.